Leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Leo ni tarehe mosi ya mwezi April mwaka 2018, siku ambayo ina tukio moja la kihistoria hasa kwa wale watu ambao wanahusika na tasnia ya filamu. Ni siku ya tuzo za sinema zetu katika tamasha la kimataifa kabisa la filamu ambalo linaendelea kwa sasa katika eneo la Mlimani City. Hii imekuja mahususi kwa ajili ya kuibua msisimko mpya kwa wale ambao wanatengeneza filamu na wanaishi katika soko hili la filamu. Kumekuwa kuna maelezo mengi kuhusiana na tasnia ya filamu nchini, kila mtu akiwa na mtazamo wake. Kuna wale ambao wanasema kumekuwa na anguko, lakini kuna wale ambao wao upande wao wakipinga kwamba hakuna anguko lolote. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye utakuwa nami mpaka tamati ya Mizani ya Wiki. Studio tumewaalika Agustino Makame, yeye ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Karibu sana Agustino.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Joyce Fiso, yeye ni katibu mtendaji kutoka BODI YA FILAMU TANZANIA. Karibu mama.
Asante sana.
Mwisho lakini si mwisho kwa umuhimu, ni katika tu kutambulisha, tunaye Dr. Mona Mwakalinga, yeye ni mtaalamu wa masuala ya filamu, lakini pia ni mhadhiri kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wenye wanapenda kusema UDSM. Karibu.
Asante.
Tuanze na Dokta, labda unaweza ukatupa picha ile ya kitaalamu. Wewe ukiwa unaangalia filamu na tasnia nzima ya filamu zetu za Tanzania, unasimamia mrengo gani wa kuanguka kwa soko katika miaka hivi karibuni ama kuimarika kwa soko?
Mimi nasimamia kwa kuimarika kwa soko. Na nasema hivyo ni kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunatarajia labda watu kadhaa, watu wawili watatu wakitoa sinema, basi tunadhani ndio hizo na wengine hatuwaoni. Lakini kwa sasa hivi huwezi kusema hivyo. Ingawa watu wanahisi kuondoka kwa mtu mmoja soko limeanguka, lakini halijaanguka. Tunaona kuna sinema nyingi sana zinatolewa, wasanii wengi sana wanafanya kazi ya filamu. Kwa hiyo kuanguka haijaanguka, lakini labda zaidi tuchambue kwamba kwa nini tunahisi imeanguka. Kwa nini tunasema imeanguka, na wale ambao wanasema haijaanguka kwa nini wanasema haijaanguka.
Katibu, moja ya neno ambayo amelisema dokta ni kwamba anasema kumekuwa na wingi wa filamu. Sasa je, tunapima kupanda ama kushuka kwa kuangalia tu wingi wa filamu ama namna ambavyo filamu zetu zimekwenda katika masoko mengine makubwa?
Nakushukuru sana. Kwanza nikuhakikishie kwamba soko la filamu halijashuka. Halijashuka kwa sababu tunapokea zaidi ya filamu 1400 kwa mwaka. Na katika tuzo zenu ambayo ni tuzo moja tu, mnaweza kutuambia mmepokea filamu ngapi, na hiyo inadhihirisha kwamba uzalishaji umeongezeka. Lakini ubora, kwenye eneo la ubora mimi nadhani tunajitahidi kufanya vizuri. Tunazo tuzo za kimataifa ambazo wadau wetu mbalimbali wameshinda. Na hivi tunavyoongea tarehe 13 mwenzetu Mona Lisa anaondoka kwenda Ghana kupokea tuzo yake moja. Lakini pia kumekuwa na badiliko la soko kwa maana ya kwamba badala ya kwenye DVD sasa tumeanza kusambaza kwa njia ya mtandao. Kwenye ubora, katika nchi zinazotuzunguka za Jumuiya ya Afrika Mashariki, taarifa tulizo nazo ni kwamba kati ya kazi 10 zinazorushwa na vyombo vyao vya habari, kazi 8 ni za Tanzania. Je, zisingekuwa bora zingeweza kurushwa? Kwa mimi niseme tu kwamba athari ambayo tunaiona ni kwamba kulikuwa na uwekezaji mkubwa katika watu kuliko katika hadithi. Sasa tunapoona sasa uwekezaji umekwenda kwenye hadithi, tunadhani kwamba wale watu ambao tuoni sura zao kwenye filamu, tunadhani ni soko limeshuka. Lakini kingine ni kwamba tulikuwa na wasambazaji wachache. Kwa sasa wigo wa usambazaji umeongezeka. Kwa hiyo ni vizuri tukipima kwa takwimu badala ya kuweza kupima kwa hisia. Asante.
Amemalizia kwa maneno ambayo anasema tupime kwa takwimu lakini sio kwa hisia. Moja vitu ambavyo pia vinaweza vikatuonyesha takwimu za msisimko huo katika tuzo za kimataifa za filamu hapa katika sinema zetu, wastani wa filamu 143 ziliingia kwenye kinyang'anyiro. Hiyo inaweza ikatosha Agustino kutuonyesha kwamba mambo ni mazuri katika tasnia hii.
Labda nipende kusema naungana na dokta pamoja na katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Sekta inazidi kupanda kwa kasi na inatoa fursa nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nchi kama Tanzania saizi inapanda juu sana kwenye chati, hususan katika industry ya filamu. Na kama alivyoeleza, inaongeza idadi kubwa ukiangalia upande wa wasanii, lakini kama alivyosema kuna wasaidizi ambao wanategemea kwenye hii sekta. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba sekta inakuwa kwa kasi na tunaweza kusema tunajivunia sasa kwamba wasanii wetu sasa wanapata fursa mbalimbali kupitia hii sekta. Kwa hiyo sekta inakuwa kwa kasi sana.
Wakati ule ambapo marehemu Kanumba aliibeba soko ya filamu kama ya kwake, aliweza kufungulia milango. Alikwenda Ghana, alikwenda Nigeria, akawaleta wasanii kutoka mataifa hayo. Tukaona pia kina Ray wakafuata nyendo hizo hizo, JB akaenda mpaka kule Zambia, kuonyesha tu kwamba hilo soko tunaendelea kutanuka zaidi. Sasa hivi hatuoni hii haiwezi kawa inaonekana kwamba ndo sababu inawafanya wengine waingie hofu na kuona kwamba tumerudi hatua moja nyuma.
Sidhani kama tumerudi hatua moja nyuma. Nadhani kama alivyosema katibu, kuna vitu vingine vinafanyika ambavyo hatujui. Kama ametuambia sasa hivi Mona Lisa anaenda Ghana. Hajarudi nyuma. Na kuna wengine mimi najua wako Canada. Hiyo hatujarudi nyuma, lakini ni kwamba labda kwa sababu tumeelezea kwamba huko nyuma tulikuwa tuna watu watatu wanne ambao tulikuwa tunawafuatilia. Kwa hiyo nyendo zao zote tulikuwa tunazijua. Sasa hivi wako wengi, wanafanya vitu vingi na wana mahusiano mbalimbali ya nchi mbalimbali. Kwa hiyo hatujarudi nyuma, na ni kazi kama alivyoelezea hapa, ambaye anafanya kazi kuhakikisha kwamba anaziangalia na kuzihakiki. Kazi ziko nyingi na zingine mimi nimeziona ni nzuri, na kweli tumepanda kwa kiwango kikubwa zaidi. Tusibweteke, kwa sababu bado tunahitaji tuende kwenye mataifa mengine, tuwike na tuinuke zaidi. Ingawa Tanzania kama tunavyojua inaongoza kwa East Africa. Tanzania iko namba 1, inayofuata kwa Afrika ni Nigeria. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, lakini zaidi tusikae tukajivuna tu, lakini lazima tuboreshe kazi zetu ziwe nzuri zaidi, na mafunzo tuwape wasanii wetu ili waweze kutoa kazi zilizo nzuri zaidi. Kwa swala hilo mimi nasema kwamba hatujarudi nyuma, bali ni watu wengi wamejitokeza ambao wanafanya hizo kazi ambao inawezekana hatujui na wala hawapeperushi hiyo bendera. Kwa hiyo kazi kwetu ni kuhakikisha kwamba BASATA inapeperusha bendera za hao watu ambao wanatoka. Bodi ya filamu pia inaangalia kwamba kazi zinazotoka ni nzuri, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au watu ambao tunafundisha tuhakikishe kwamba tunatoa elimu iliyo bora ambayo inahakikisha kwamba sanaa zetu kwa kweli na filamu zetu zinawika, zinainuka na zinaitangaza Tanzania katika ile picha ambayo tunataka itangazwe, na katika masuala ya ubora na masuala ya hadithi, kwa sababu tunasema filamu ni hadithi. Ukiwa na hadithi nzuri, filamu inaweza ikawa nzuri. Kwa hiyo hauwezi ukatengeneza sinema nzuri pasipokuwa na hadithi nzuri. Kwa hiyo namna gani tunatengeneza hadithi zilizo bora na za kuweza kuiuza Tanzania na kuuza wasanii wetu.
Katibu mtendaji, umeniambia kwamba kwa wastani mnapokea filamu zaidi ya 1000 kwa mwaka, 1400 kwa mwaka.
1400.
Lakini bado kuna watu hawaoni hii ambalo labda linafanyika katika ukubwa huo. Nyie kama bodi ya filamu sasa mnafanya nini ili kuwafanya wale ambao akili zao zinahisi kwamba kuna anguko waepukane na mawazo hayo na kuona kwamba kumbe kuna hatua kubwa ambazo zimepigwa?
Nakushukuru sana. Bodi ya Filamu na serikali kwa ujumla imeendelea kufanya mambo mbalimbali. Kwanza, kuwahamasisha wadau ili waweze kuwekeza katika sekta ya filamu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati wenzetu wa Azam. Swala la kuanzisha sinema zetu ni kwa sababu mmeona kuna fursa, ni kwa sababu mmeona kuna filamu zinazoweza kushindana kimataifa, lakini kwa sababu pia mmeona tunahitaji jukwaa la kutangaza kazi zetu. Lakini wapo wadau wengine ambao wamewekeza. Tuna wenzetu wa Barazani Entertainment, tuna wenzetu wa Max Entertainment au Max Burudani, na tuna wenzetu wa JTV. Hii inadhihirisha kwamba tunayo hazina kubwa katika sekta ya filamu. Lakini kama haitoshi, tuna utajiri, tuna lulu ya lugha ya Kiswahili ambayo mama yake na baba yake ni Tanzania. Kwa hiyo ni cha muhimu tu ni Watanzania kwanza kuthamini vya nyumbani, kuheshimu maudhui ya nyumbani kama maudhui bora. Tuna mifano mingi. Kwa sasa hivi tamthilia nyingi zinazotengenezwa kupitia baadhi ya channel nyingine za Africa Magic na kadhalika zinatoka Tanzania. Lakini wasanii wanaoigiza almost 80% wanatoka Tanzania. Hivi ni kweli kwamba kuna anguko?
Embu huyo shetani apite mbali.
Bakame, nyie BASATA sasa mnawasaidiaje hawa wasanii? Sababu mifano ambayo anatupa katibu inaonyesha kwamba kuna hatua kubwa sana zimepigwa. Mimi naweza nikatolea mfano wa moja tamthilia ambayo tunaionyesha hapa Azam TV ya Nyota. Imetengenezwa Kenya, lakini bado kuna Watanzania ambao wamo wanaigiza. Kazi yenu mnaifanyaje kuhakikisha kwamba hawa wasanii wanatumia hizi fursa?
Nashukuru sana. Nafikiri ni swala tu la uelewa. Filamu kama alivyosema katibu mtendaji, filamu ina upana wake sana, na kama alivyosema, ukizungumzia mfano tamthilia ina nguvu yake. Kwa hiyo wasanii wanapokuwa wamepata fursa, sisi kama baraza kwa kushirikiana na bodi na serikali kwa ujumla, tunaona kabisa wamepata fursa ya kuweza kuitangaza nchi yetu, lakini pia wamepata fursa ya kuonekana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hususan kama hiyo filamu ya Nyota, msanii anapata fursa ya kwenda kushiriki sehemu nyingine, anaenda ku inspire pia na watu wengine kwamba sekta hii inakuwa na sekta hii sio kwa ajili ya matumizi ya ndani tu. Kwa hiyo inatupelekea sasa kuona kwamba filamu inatoa zaidi fursa, hususan kwenye masuala ya lugha kama alivyoelezea katibu mtendaji kwamba lugha sasa inazidi kupanuka kwa namna yake, kwa maana kwamba sasa Watanzania wanaweza wakajivunia kuongea lugha yao ya taifa na watu wengine wakaisikia na kuielewa. Lakini pia tunaangalia kama tulisema, wasanii wengi wa Tanzania ni wasanii ambao tunasema lazima tujivunie, wanaonekana na kimsingi wanatufikisha mbali. Kwa hiyo tuna kila namna ya kusema kwamba ni fursa kubwa kabisa kama baraza na bodi kujivunia kwamba wasanii wetu wanapeperusha bendera vizuri na lugha inasikika vizuri, lakini kazi wanazozalisha zina ubora na zinapokelewa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni nafasi kubwa sana ambayo sekta imebeba watu ambao wanajielewa na wanatambua umuhimu wa kufanya kazi.
Ningeomba kuongezea hapo, isionekane tu kwamba labda hapa tunapigia debe tu sinema zetu, lakini lazima pia tunakubali kwamba kuna nafasi ya kuweza kuboresha kazi zetu,
Okay.
Sahihi.
na pia tungependa pia wasanii wetu waweze kuzitumia hizi fursa ambazo zipo kuweza kutengeneza kazi zao, lakini pia kupata sehemu ya kuweza kuzipeleka kazi zao. Unaweza kukuta Wakenya sio kwa sababu wao wana ujuzi zaidi, lakini wanatafuta fursa ziko wapi kwa udi na ubani mpaka wanaweza kuzipata. Kwa hiyo na sisi tuwe wepesi katika kutafuta, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi zetu ni bora. Kwa bahati nzuri kwa lugha yetu ya Kiswahili kama alivyosema ndipo imetoka hapa. Tuna bahati kubwa, lakini kuweza kuzitumia hizo bahati na hizo lulu kuhakikisha kwamba tunawika, tunainuka vizuri, ni kuhakikisha kwamba fursa za kujiwezesha kupata elimu zaidi ya pale tulipo tuweze kuitafuta. Na elimu sio maana kwamba uje chuo kikuu kasome miaka 4, sijui ukafanye kitu gani. Ni kupata uelewa wa taaluma hiyo unayoifuata, iwe kwa siku 2, 5, 6, zitafutwe hizo, na uhakika kwa 100% kwamba dada Fiso hapa hizo anazifanya. Ameshaenda mikoani katika kusaidia wasanii kuwapa elimu ya hizi maswala ya uigizaji, maswala ya uongozaji wa filamu, maswala ya uandishi, mambo chungu mzima. Kwa hiyo zikitokeza hizo fursa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu zinasaidia katika kuboresha kazi zao.
Labda niongezee kidogo. Kuna changamoto moja, changamoto ya kujitangaza.
Okay.
Na nadhani kwenye eneo hili wenzetu wa vyombo vya habari tunawategemea zaidi. Ni kweli tuna kazi nyingi nzuri, lakini nyingi hazipati fursa ya kujitangaza. Na hivyo labda kuwafanya baadhi ya watu kudhani kwamba sekta imerudi nyuma. Labda eneo la cha muhimu hapa ni kwamba sisi kama vyombo vya habari tuone namna ya kushirikiana na hawa wadau wetu wanapozalisha kazi zao, hasa katika eneo la kuwatangaza. Tunatambua kwamba pia kuna changamoto ya mitaji. Bahati nzuri wizara yetu iliratibu kupitia bodi ya filamu mkutano kati ya taasisi za fedha na wadau wa sekta ya filamu, hususani eneo la watayarishaji. Lakini dhamira yetu ni kwamba yeyote ambaye anadhani anaweza kuwekeza kwenye sekta ya filamu asiogope kuwekeza. Nina hakika na kwa wenzetu wa Azam mtatuunga mkono kwenye eneo la kuboresha weledi na taaluma ili tuweze kuwatoa hapa tulipo, na mwaka ujao filamu ziwe zaidi ya 200, lakini zikiwa katika ubora wa hali ya juu, watu ambao angalau wamebobea Kwa kiasi kubwa, ili na ninyi muwe mmewekeza kwao. Lakini kingine ambacho niseme tu kwa upande wa serikali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Mwana atatuambia vizuri, nina hakika hata jina la idara limebadilishwa na kumeanzishwa shahada ya filamu.
Yeah.
Lakini tuna chuo cha taasisi
Bagamoyo. Tasuba.
ya sayansi DIT.
Yeah.
Wanatoa pia
Yeah, nani ya filamu.
stashahada ya multimedia na teknolojia ya filamu. Chuo cha Tasuba wanatoa pia masuala ya filamu na television. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba sio tu wadau peke yao, lakini hata mifumo ya kitaaluma imeona umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya filamu ili kuwa na wataalamu bora watakaowezesha hao wengine kuweza kuinuka.
Kitu kimoja ambacho kimeonekana katika siku za hivi karibuni, kuna channels mahususi zimewekwa kwa ajili ya filamu. Azam TV ni moja ya watu ambao wamefanya hivyo, wameweka chaneli maalum ikiitwa Sinema Zetu kwa ajili ya kuonyesha hivyo. Sasa kwa nini kumekuwa kuna hii dhana ya watu kuhisi kuna anguko la hizo filamu wakati ile jukwaa limekuwa kubwa zaidi tofauti na zamani ambako mtu lazima tu auze hiyo filamu yake ndipo ambako aone kuna chochote ambacho kimeendelea? Tuanzie labda kwa Makame.
Yeah, na kama nilivyoeleza awali kwamba soko lipo, soko ni kubwa sana, na tukizingatia kwamba saizi tu katika mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo uwepo wa channel unaipa nguvu zaidi watu kuweza kuona, na tuseme kweli channel zetu za Tanzania zimekuwa na uzalendo. Kwa hiyo kuipa nafasi filamu za Kiswahili imetupa marriage kubwa sana ya kukuza sekta hii kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba soko linakuwa kwa kasi na tunajitahidi, tunapambana na huu mfumo ambao wa kidigitali tulikuwa nao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunapanda, hatushuki. Na zaidi sasa idadi imekuwa kubwa sana sasa uzalishaji. Kwa maana hapo awali inawezekana watu walikuwa na kazi zipo tu, lakini sasa hazijawafikia. Sasa saizi kuna fursa kubwa sasa ya kuzipeleka sehemu mbalimbali ili ziweze kuwafikia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naamini kabisa soko linakuwa sana.
Mimi nitaka kusema naona umejijibu mwenyewe.
Doctor.
Kwa sababu jinsi ulivyokuwa unaelezea naona unatambua kabisa kwamba zamani ilikuwa kuna njia moja, lakini sasa hivi tuna njia nyingi sana. Na kufungua hizi platform ni kuonyesha kwamba nani swala la filamu imekuwa sana.
Okay.
Kwa mfano nikitoa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama alivyosema mwenzangu. Zamani tulikuwa tunapata sisi wanafunzi idarani kwetu, tulikuwa na idara tunaitwa idara ya ni Fine Art and Performing.
Yeah.
Sasa hivi tunaitwa Sanaa Bunifu, tulibadilisha jina. Lakini tulibadilisha jina kwa sababu tulitambua kwamba wadau wetu na katika kufanya utafiti, watu wanataka kusoma masuala ya filamu, wanataka kusoma masuala ya textile and fashion design, wanataka kusoma muziki na uigizaji. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba na sisi tunatoa hizo degree. Huko nyuma tulikuwa tunapata wanafunzi 20 mpaka 50. Sasa hivi naweza nikakwambia kwenye degree ya filamu na television tuna wanafunzi zaidi ya 150. Haijawahi tokea. Hiyo ni degree moja. Na kwa ujumla kwa nani degree zote nne tulizonazo tuna wanafunzi zaidi ya 400, kutoka 50 mpaka 400. Kwa hiyo hapo tu inakuonyesha namna gani watu wamepata mwamko wa kusomea masuala ya sanaa, iwe ya filamu, iwe ya mziki, iwe ya masuala ya fashion au uchoraji. Vijana wameamka na wametambua kwamba hizo ndio njia wangependa kupita na ndio njia ambazo zitawapa ajira. Kila siku tunaambiwa kwamba filamu ni ajira. Na alichokiongea hapa ndugu Fiso ni kitu muhimu sana. Unapomuita mwekezaji, mwekezaji asihisi kama anatoa msaada. Watu wengi wanafikiria kwamba ni kwenda kutoa kusaidia. Hapana, hapa tunaingia ubia wa biashara.
Biashara.
Utambue kabisa kuwekeza kwenye filamu ni faida kwako na ni faida kubwa kwa serikali, kwa mtu anayetengeneza sanaa na kwa wadau watakaoingia.
Okay.
Kwa hiyo tukija tukaingia kwa pamoja katika kuisaidia hii tasnia ya filamu, tutakuwa tumejisaidia sisi wenyewe wafanyabiashara, tutakuwa tumeisaidia Tanzania kuweza kuonekana, tutakuwa kwa ujumla tumejitangaza na tunawika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuje pamoja tusaidiane kuinua.
Tukiwa tumeshaona hayo yote, maana yake kwa sasa yule ambaye alikuwa anawaza kwamba soko la filamu Tanzania limeanguka, kwa maneno haya naamini kwamba utakuwa umepata mwanga mwingine na unaweza labda ukawa na hoja kama hiyo kuitetea Katika mwelekeo mwingine. Sasa tuangalie kama bodi ya filamu ya Tanzania, kesho ya filamu ya Tanzania mnaionaje na mmeipangaje kuweza kufika pale ambako Bollywood wapo, Nollywood wapo na hata Hollywood?
Nakushukuru sana. Kwanza tunajivunia kuwa na industry. Nchi zinazozunguka hazina industry. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kesho yetu ni angavu mno. Na ni angavu kwa sababu tunaamini kupitia platform yetu tunayoiona sinema zetu, ambao usiku huu tunatoa tuzo, tutafungua ukurasa mkubwa zaidi kwa wadau wengi kutamani kuwekeza na kuwekeza, lakini pia kwa wadau wetu kuboresha kazi zao zaidi na hivyo kutanua wigo la soko la filamu. Lakini pia kwa wadau, kwa maana wananchi walaji, nadhani kupitia pia tuzo za leo wataona umuhimu wa kununua kazi za Kitanzania. Tukumbuke tuliziondoa sokoni kazi za Nigeria, tukaanza kununua kazi za Kitanzania. Natambua tuna changamoto ya baadhi ya watu wanaotafsiri kazi za kigeni kwa lugha ya Kiswahili, hivyo kwa kiasi fulani kuonekana ndio wamechukua soko. Watanzania waamini kwamba cha kwako ni cha kwako, cha kwenu ni cha kwenu. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona kwamba kesho ya filamu ni angavu, ni nzuri, na ninajivunia kwa sababu nina uhakika na soko la watu milioni 150 wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Na niwaombe wenzetu wa Azam, endeleeni kuhakikisha filamu tunazoingiza katika tuzo hizi ni za lugha ya Kiswahili ili ziweze kuendelea kuitangaza lugha yetu na kutangaza nchi yetu. Lingine ni kwamba ambalo pia najivunia, tuna maudhui ya ndani ya kutosha.
Okay.
Hakuna nchi itatusogelea kwenye local content. Sasa ni wajibu wetu sisi pia kuhakikisha tunatumia yale maudhui ya ndani, tunahakikisha kuboresha, kutengeneza kazi bora. Lakini kama bodi ya filamu, ameeleza Dr. Mona, tumeendelea kuwajengea uwezo wenzetu, ndugu zetu walio katika sekta ya filamu. Kadiri uwezo utakavyowezekana tutaendelea kufanya hivyo, lakini pia tutaendelea kuwaita wadau kuungana na sisi ili tuweze kuwafikia watayarishaji, waongozaji, waigizaji wa filamu katika kona zote za Tanzania.
Agustino, umesikia maneno ya katibu mtendaji Mama Joyce Fiso akielezea mikakati ya kuhakikisha kwamba kesho ya tasnia ama kiwanda cha filamu cha Tanzania inavyokuwa. BASATA, nafasi yenu ni ipi katika hili?
Ya, nafasi yetu sisi kama baraza kwa ukubwa wa sanaa na ujumla wake, kama alivyoeleza dokta kwamba saizi uzalishaji umekuwa ni mkubwa sana. Creativity industry imepanuka zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sasa saizi tunapata wasanii wengi zaidi. Kwa hiyo na imani kabisa sisi kama baraza, kama chombo ambacho kimepewa dhamana kusimamia wasanii nchini, sasa tunajivunia kwa sababu sasa filamu inakuwa, wasanii wa muziki wanakuwa, fashion industry inakuwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba hizi sanaa zinabebana sasa. Kwa hiyo kama zinabebana, basi tunaelekea kwenye ubora, tunatengeneza kitu ambacho kina thamani. Kwa hiyo Tanzania hii sasa inakuwa ni nchi ambayo sasa tayari sasa sanaa ni kazi, sanaa ni biashara, na inawezekana ikatupeleka katika level nyingine na tukasikika sasa Tanzania ni nchi nyingine, kwa sababu sasa hizi tuna compete na nchi mbalimbali ili kuweza kufikia nafasi kubwa. Na kama alivyoeleza katibu mtendaji wa bodi, wanajitahidi kusimamia filamu na wanajitahidi kuhakikisha filamu inasonga mbele. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunasema vyombo hivi vinashirikiana vizuri na vinaipa nguvu serikali kwamba sasa sanaa inakoelekea, sanaa ni biashara na ni kazi kama kazi nyingine.
Naam, kwa ufupi.
Labda kwa kuongeza kidogo tu, sisi tuna kauli mbiu yetu inayosema filamu ni uchumi, filamu ni ajira, filamu kwa maendeleo endelevu.
Okay.
Lakini pia tunaamini kwamba filamu ukiitumia vibaya ni silaha, tunaita soft power. Ukiitumia vibaya madhara yake ni makubwa, lakini tunaamini Watanzania wanaitumia vizuri na matokeo yake ni mazuri. Asante.
Wakati wetu umetukimbia sana. Dokta, tumalizie kwa maneno machache. Nyie ndo wataalamu wa filamu na mmekuwa mkiivisha pia hawa watu ambao wanakuja kubeba ili soko la filamu. Nini maneno yako kwa hawa ambao wapo katika hili soko?
Mimi kila siku, kwa sababu sijui ni mwalimu, ni kwamba itafute elimu.
Itafute elimu, usifikie ukasema umefika mwisho. Kuna watu wanahisi wamejua. Mimi hapa nilipo kila siku ninasoma na kila siku najifunza vitu vipya. Kwa hiyo tujifunze, tuwe wepesi wa kujifunza, kushika kitabu, kuja kuulizia. Pale idarani sisi tunaitwa Sanaa Bunifu sasa hivi. Idara yetu inaitwa Sanaa Bunifu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waje wakiwa na maswali, wakitaka kupata mafunzo ya siku 3, ya siku 5, ya wiki 2, sisi tuko tayari kwa sababu tuna uhakika mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba inaelimisha wananchi wake katika njia mbalimbali. Iwe degree, umepata shahada, umepata, lakini sisi ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu na wanaotoa filamu wana uwezo wa kuiweka Tanzania katika ramani katika masuala ya ubora wa kazi. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha kwamba wanatoa filamu zenye ubora. Kwa hiyo waje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wasihi waonane na sisi kwa maswali, kwa elimu, kwa chochote kile, milango yetu iko wazi.
Okay. Ni tamasha ambalo linaendelea sasa pale Mlimani City. Kauli mbiu ambayo inatuongoza ni lugha moja, tamasha moja. Ulimsikia katibu mtendaji akisema kwamba tuhakikishe tunaendelea kubaki kwenye Kiswahili. Sisi tulidhamiria kwamba hili litakuwa ni tamasha na tuzo ambazo zinahusu filamu ambazo zimetengenezwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili pekee. Tumalizie kwa maneno haya: lugha moja, tamasha moja.
Moja,
Kwa pamoja wetu, lugha moja,
Lugha moja,
moja, tamasha moja.
tamasha moja.
tamasha moja.
Naam, hayo ndio ambayo yanaendelea kwa sasa hapa Mlimani City. Kama bado hujajiunga na chaneli ya sinema zetu, hebu fanya sasa kuhamia hapo ili uweze kuona yale ambayo yanaendelea kwa sasa katika tamasha hili ambalo limekuja mahususi ili kurejesha na kuwaonyesha Watanzania ni kwa namna gani basi bado filamu za nchi hii zinaendelea kufanya vizuri, licha kwamba ni tamasha ambalo pia limegusa mataifa mengine ambayo yanazunguka katika nchi ya Tanzania. Tunazungumzia Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na Uganda, bila kuisahau Kenya. Wasanii kadhaa wamekuja ili kuonyesha tu msisimko huu umewagusa pia. Naitwa Nurdin Selemani ndo ambaye umekuwa nami katika Mizani ya Wiki. Mwandaji wa kipindi hiki amekuwa ni Jamal Hashim. Nikutakie tu mtazamaji mwema vipindi vingine ambavyo vinaendelea, lakini sasa geukia kuangazia sinema zetu ili kuweza kuendelea kumalizia tuzo ambazo zinaendelea hapo Mlimani City.